Juzi nilikuwa na mkesha wa maombi wa kumwombea uzima na uponyaji mama wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mzazi wa Dr. Magufuli. Baada nikiwa ndani ya mkesha huo, Bwana ilipofika majira ya saa 8:30, Mungu alinipa maono. Maono juu ya viongozi na wanasiasa watakaokufa mwaka huu. Bwana asifiwe wapendwa, ambao watakufa mwaka huu. Mungu akanipa somo la kushikia ili lieleweke. Akanipa andiko kutoka ndani ya kitabu Wafalme sura ya pili, Wafalme, Samueli wa pili ule sura ya 12 na mstari wa kwanza, ambayo imeandikwa hivi: lakini jambo lile alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua kwa kumlea, naye akakuwa naye pamoja naye na pamoja na wanaye, hula sehemu ya posho yake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Habari hii sasa mbele namwelezea huyu mfalme Daudi, anaelezwa mambo haya. Daudi akaulizwa, huyu maskini akafuatwa na tajiri. Tajiri alipata watu gani? Alipata wageni. Yule tajiri akashindwa kuchukua ng'ombe wake, mbuzi wake, kondoo wake kumchinjia nani? Kumchinjia yule mgeni. Akaenda kuchukua yule kondoo, yule mwanambuzi, yule ng'ombe moja maskini akamchinja. Mungu nikamuuliza, maandiko haya yana maana gani? Mungu akaniambia, yuko kiongozi kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yupo kiongozi kwenye nchi hii ambaye amefanya jambo kama hili. Basi Mungu nikamuuliza, ni mtu namna gani? Akasema ni mwanasiasa. Mungu akaniambia, inakupasa usimame useme na utoe siku za toba kabla kifo hakijamkuta huyu mtu, akafanye upatanisho. Nikamwambia Mungu, tukio hili limetokea wapi? Mungu akasema jambo hili limetokea kusini. Haleluya. Jambo hili limetokea kusini, kwamba iko familia inalia, familia inalia, familia imetendwa jeuri. Baadaye Mungu akanipa picha nyingine zaidi, nikaona askari wamebeba mitutu, wamebeba bunduki na mtu mmoja mwembamba, mtu mmoja mwembamba. Nikamuuliza Mungu, huyo mtu ni wa nini? Akaniambia angalia. Yule mtu mwembamba akaongozwa mpaka sehemu kama benki. Alipoingia benki akawa amesimamiwa nje, kuna askari wana mitutu. Baada hapo yule bwana akatoka na pesa ndani ya benki akazikabidhi. Nikamuuliza Mungu, nini maana ndoto hii? Akasema yupo mwanasiasa mmoja ambaye amefanya jambo hili. Ndugu zangu, jambo hili limetokea mkoa wa Kusini, maana Mungu akanionyesha kusini, na kuna watu ambao watakiwa hiki kikombe wataking'wea, watakinywa kikombe hiki wasipofanya toba na kuifata familia ile kuiomba msamaha, hakika Mungu atawapiga. Ndugu zangu, wowote waliohusika na jambo hili,
Mungu hajawahi kuniambia uongo. Sijawahi kuona maono ya unabii wa uongo. Haijawahi nikaongea uongo. Mungu wangu ni mwaminifu.